Kulikuwa na marafiki wawili, walikuwa wanakaa wanafanya kazi, wanasaidiana. Mtu alikuwa anajiita mtu wa imani na mwingine alikuwa anajiita mimi sio wa imani, mimi naishi haina shida tu. Sasa yule wa imani siku moja akamwambia yule asiye na imani, mimi nashangaa we unawezaje kuishi bila imani? Na yule asiye na imani akasema, na mimi nashangaa inawezekanaje wewe mwenye imani unaishi sawa na mimi? Unaishi kana kwamba hufanyi kile ambacho unakifanya kwa sababu ya kuangazwa na nini? Na neno la Mungu. Hufanyi kwa sababu ya kuweza kueneza neno la Mungu, ufalme wake wa upendo, haki na amani. Sasa sisi tusishangae kwamba kwa kuwa tuna cheti cha ubatizo tunaenda mbinguni na cheti, tunaenda mbinguni na matendo tuliyoyatenda. Yule alishangaa akisema, wewe unanishangaa mimi niwezaje kuishi bila imani? Na mimi nashangaa wewe ambaye unasema una imani lakini unaishi sawa sawa na mimi. Tofauti yako na mimi ni nini? Kwamba wewe unajiita Mkristo na mimi sijiiti Mkristo. Hii haitupeleki mahali popote.